KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, moto umewaka kwenye Sport Zone. Ni muda mrefu mmetumisi sana, tulipotea kwa muda, lakini majukumu ya kiofisi yalikuwa ni mengi sana, lakini leo tumerejea. Tunahakikisha burudani na kufikia hapo ulipo. Hii ni Sport Zone. Mimi ni Filson Munasi, Profesa Mosi Mwamba wa burudani. Nina mchambuzi mwenzangu hapa Ruge, pia na ndugu yangu mwingine utamjua zaidi. Kipindi chetu bana kinapewa nguvu na Kasako Store iliyopo Kigoma. Blaza Robert atakuwekea namba hapo ili uenjoy na maisha yako, wewe unatulia kabisa. Leo tuna mengi sana katika ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa soka. Tuna mengi sana, amini ukijua kwamba Kasako Cup imetamatika kwenye hatua ya makundi, tukielekea kwenye hatua ya mtoano, na ni hatua ngumu sana kwa wachezaji. Bila kusahau CAF Confederation bana inaendelea, CAF Champions League inaendelea. Bana Ulaya kule UEFA Champions League bana imetamatika hatua ya robo finali. Kuna watu wamelia, kuna watu wamefurahi, vitu kama na hivyo tutavigusia vyote hapa. Habari za ndani na za nje ya ndani zote ziko hapa kwa upande wa burudani. Pia kuna wachambuzi tumewakosa leo. Braza Rasto 4G hayupo, yupo kimajukumu zaidi na ya ofisi. Bila shaka Ishara Beti naye hayupo leo. Bana, usitoke kwenye TV yako, za kompyuta yako, za kwenye simu yako. Kaa tuwe pamoja na burudani zetu. Ndugu zangu, ni karibu.
Shakaribia.
Asante sana.
Na habari ya saizi leo.
Safi kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Ndio. Ya, Kasako Cup bana imetamatika hatua ya makundi. Na hisi Brother Ruge ana mustakabali mzima kutuambia kuhusiana na swala la Kasako Cup.
Sawa, ni kwamba tumeingia katika hatua ngumu ambayo tunaita hatua ngumu kwa sababu ni hatua ya mtoano ambayo kuna timu 16, kwa sababu kuna watu wengi tulikuwa tunazoea hapa best lose, lakini saa hizi hawapo kwa sababu kundi zimeenea na zimeeleweka.
Yes. Yeah.
Kuna tayari timu 16 ambazo zimeshatinga hatua hiyo, lakini baada ya hapo kuna kundi mbili ambazo zina utata kidogo, na nitakwenda kusomea listi hapa ya timu ambazo tayari wana tiketi kwa 100% na wengine bado wana 50%.
Yeah. Uhakika kabisa kwa moja.
Uhakika wa kufuzu kabisa wapo na wengine bado wana asilimia chache sana.
Yeah.
Kuna timu ya AFD Maendeleo tayari wenyewe washatinga timu.
Maendeleo. Hivi huyo Afedha alipita na wangapi kwenye kundi lake?
AFD najua ndo aliongoza katika kundi lake.
Alikuwa wa kwanza? Wa kwanza amekuwa wa mwisho. Yeah.
Ndio kuna timu ya Hodari pia na timu ya Chipukizi, GH Bilombe, O3 Sco pamoja na AB3B.
Yes. Chipukizi, yes. Josh Ngombe. Bye.
Kwenye kundi hili la CD3 na Young Boys bado kuna utata kidogo.
Yeah.
Na pia kuna Manakali, D1, Makabe Asira, O1 Regideso ambao maarufu inaitwa Bito.
Manaka. Ndio.
Kuna AB1 Simba, kuna Fundisho na Mauzo, na hapa penyewe kuna utata kidogo.
Yes.
Tunasubiri kati ya Mauzo na Fundisho nani ya nani atakayepita pale.
Nafundisho.
Kuna Liodinka tayari ana wasiwasi, Alliance de Force huku na Kien.
Yeah. Ndio.
Hao ndo timu ambazo tayari waishatinga hapo kwenye hatua ya 16 bora.
Yeah, na hizi timu hizo hazijaenea kiuhakika, kuna timu bado zinatakiwa ziangaliwe angaliwe kwa upande fulani hivi ili mambo yakae sawa. Hivi hili sakata la kina Gisporo na Sedi limekaje?
Mbo swala hilo nilijaribu kufanya mawasiliano na mwenyekiti wa shirikisho Abe Mael Kinwa, akaniahidi kwamba swala hili tayari lipo mezani na wanalifanyia kazi, kwa sababu ni fuyo ambayo imetokea kule.
Yeah. Ndio.
Kuna kesi mbili, Young Boys pamoja na
Yeah. Na Gisporo.
Gispor kwenye uwanja wa zone ya 14.
Ndio.
Pia kuna Young Boys nani Sedei na timu ya Jitatu, kwa sababu Sedei walipokonywa pointi ikapewa Gispor afu wakakata rufaa.
Tatu, yeah.
Kwa hiyo rufaa ndo bado wanatakiwa wasikilizwe.
Ndio.
Baada ya kusikilizwa ndo maamuzi yatatoka, tuangalie nani atakayepewa pointi. Kwa mpaka sasa hivi hawajasikilizwa.
Ataka. Okay. Swala pia la Etoile nalo limekaje?
Mbo kwa swala la Etoile hilo na lenyewe pia linasubiria mpaka wakae chini. Si unajua baada ya mtoano lazima wakae chini, ndio maana shirikisho bado haijatoa majina rasmi ya wale ambao wamefuzu.
Yeah. Ya, unahisi mpaka sasa nini kinaweza ikafanyika ili ubora uzidi kuwa mwingi sana? Kwani malalamiko yamekuwa mengi sana kwenye hatua hii ya makundi kuhusiana na swala la uamuzi wa shirikisho nzima kwamba walikuwa na upendeleo fulani, swala fulani fulani, kulikuwa na mapungufu mengi sana. Unahisi nini kinaweza ikafanyika ili hatua hii ya mtoano iwe na Utamu wa mpira hapa kambini Nyarugusu?
Ni kwamba hatua ya kwanza tumeimaliza kwa mbinde, kwa maana barua zipo lukuki.
Mbinde sana, yes.
Kuna hasa swala hili la usajili limeleta utata sana, na pia swala pia la waamuzi.
Ndio. Yeah.
Waamuzi wetu wanashindwa kuzingatia sheria 17 za mchezo.
Ndio.
Hasa kuna nafasi za kutoa adhabu zile kadi, kuna kadi nyekundu na kadi ya njano. Kwa hiyo kuna baadhi ya marefari wanakuwa na uzembe nafasi zile, wanashindwa kutumia kadi nafasi muhimu.
Yeah.
Wanakuta mtu amefanya faulu. Mfano kuna mechi hapo amechezea majuzi kati, kuna mchezaji alipigana kipepsi, lakini mwamuzi alitoa kadi ya njano, kitu ambacho kisoka hakipo.
Yeah. Ndio.
Lazima utoe kadi nyekundu kwa sababu ni mchezaji amefanya ni kusudi.
Kusudi ya.
Mchezaji alipigwa na mwenzake ngwara pale akaanguka, alivyoinuka akampiga kipepsi, mwamuzi akamuita akamnyoshea kadi ya manjano.
Ndio.
Na ili kwamba liishe inahitaji elimu ya kutosha.
Ndio.
Na pili, kama tunavyoendelea kupendekeza hapa ni kwamba KASACO wangekaa chini na waamuzi watoe mafunzo kama ingependeza, wenyewe waandae waamuzi ambao watakuwa wanaendesha ligi zao kwa sababu ya kuepukana na hizi changamoto ambazo zilizopo.
Ndio. Ligi za. Kiongozi wangu, unahisi kwamba marefari wetu ambao wanashika kipyenga hapa kambini Nyarugusu na wengine kushika kibendera hawajapata mafunzo mpaka wawe na makosa ya lazima?
Mimi kwanza nijitambulishe, langu jina naitwa kwa jina la Venasi Mzaliwa.
Karibu sana.
Mimi kama mchambuzi wa soka na mfuatiliaji sana wa soka, lakini pia nikirudi nyuma kidogo kuhusiana na mambo ya waamuzi, ni jambo ambalo mpaka sasa hivi bado hata mashabiki wa kriketi wa soka bado wanajaribu kulizungumzia kwa mapana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana mpaka sasa hivi waamuzi wetu inaonekana kwamba kuna baadhi yao, kuna watu wanachezesha soka chini ya kiwango, wengine wanachezesha soka vizuri, lakini swala nzima tu ni kuhusiana na kile ambacho Ruben amekwenda kuzungumzia kwamba ilibidi KASACO akae chini waweze kuweka hata semina chache fupi kuhusiana na waamuzi ili kuhakikisha kwamba waamuzi wanakwenda kufuata mwongozo mzima, maana utakumbuka kwamba kila changamoto inatoka kwa upande wa waamuzi.
Ndio, ndio. Ya, ni kwamba klabu ya watu wa boys kule ni CD3 ile ya kina nani ule Safe, yes.
Safe Young Boys.
Yanga.
Young Boys ya okay, Young Boys wamekata rufaa kwa mchezaji wao nani ule Safe kwamba arudi uwanjani tena. Hilo limekaaje kwa upande wako? Vipi, ni haki mchezaji yule kurudi uwanjani kufuatana kile alichokipigwa cha uso?
Mimi kwa upande wangu kama gisi nilivyoona, ile ilikuwa sio swala la kuweza kwenda kukata rufaa, ni ya moja kwa moja adhabu angejaribu kutumikia hivyo hivyo kadri, maana makosa ambayo alikwenda kuyafanya ni kama vile inaweza ikawa endapo atakwenda kutumikia adhabu itakwenda kuwa funzo kwa wachezaji wengine, na endapo tu atakwenda kusamewa na kwenda kukata rufaa, nafikiria kwamba wachezaji wengine
Yeah. Yeah. Mazoea.
watachukulia kama vile mazoea, naweza nikafanya hivi na mimi nikakata rufaa nikacheza.
Ndio.
Kulingana na makosa ilikuwa inabidi, hiyo sio kosa ya kuweza kwenda kusamehe, maana ni kama vile ulifanya kitu kwa kusudi, kwa kwenda kukusudia. Kwa hiyo ningelisema tu ya kwamba shirikisho wawe wapana na wawe na mkono wa chuma kwa kuhusiana na mambo ya wachezaji.
Ndio. Ya, tumeona wachezaji wamekuwa na mapungufu mengi pia katika upande wa pichi na wamekuwa na makosa mengi sana na wameadhibiwa kufuatana na makosa yao. Lakini waamuzi kwa makosa yao sidhani kama wameadhibiwa. Hii ni haki sana, aidha ni kwa sababu ni hifadhi, hatuwezi tukamlaumu sana au imekaje?
Kwa upande wa waamuzi utakumbuka tu kwamba shirikisho kwanza na waamuzi wachache, na endapo tu atakwenda kuwaadhibu takriban watatu wane, unakuta hata mambo ya upulizaji kipengo na kwenda kupwaya, na ndio kwa maana unakuta mara nyingi anakwenda kuwaadhibu, alafu baadaye tena unakwenda kumuona mwamuzi ule uwanjani anakwenda kuharibu mechi leo, baada ya siku mbili unamuona uwanjani.
Ndio. Yeah.
Sasa tukijaribu kufuatilia sisi kama wachambuzi wa soka, viongozi wa shirikisho, unakuta wanakupa muda, wanakuambia bwana, hilo swala tutakaa chini, ukuje siku fulani, ukuje siku fulani, unakuta jibu unashindwa kupata majibu, maana nakupa maratiba ya mara kwa mara, uje kesho, uje kesho, uje kesho, na swala kama lile unakuta taarifa inakuwa inakwenda kuchelewa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Blaza Ruge Awisi, labda inaweza ikawa namna moja za nyingine ya kuharibu michezo yetu kwa sababu mwamuzi anajivunia kwamba mimi tuko wachache sana katika swala la uamuzi, na hivyo kwa sababu tuko wachache naweza nikafanya yote lile na sitofukuzwa. Huoni kama inaweza ikaharibu ladha ya mchezo hapa kambini kweli?
Naamini kwamba soka yetu hapa Laza kweli imepunguka kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Ukiangalia kwa Laza, lakini kwa vitendea kazi tunajitahidi, kwa sababu tuna vitendea kazi vya kisasa ambavyo vinatusaidia Na maana watu tulikwenda kuangalia kwamba labda ni ukosefu wa mawasiliano uwanjani ndio unatuma marefari wanakwenda butu butu, lakini kuja kugundua sivyo, kwamba tumegundua hamna elimu.
Ndio, ndio. Ndio.
Pili, wanajivunia kwamba ni wachache, kwamba uchache wao ndio unasababisha wao kutokutii na kuzingatia sheria.
Yeah. Yeah.
Asende kutoa pendekezo kwa shirikisho. Shirikisho wanapoadhibu mchezaji huwa mara nyingi wanatumia adhabu, lakini wanapoadhibu mwamuzi hatumii adhabu.
Adhabu ya.
Kama alivyosema mwenzangu hapo Venasi Mzaliwa kwamba wanajivunia kuwa wachache. Na kwa nini wao wachache na watu ni wengi hapa kambini ambao wanahitaji mafunzo yale ya urefari?
Yeah.
Na pia kuna warefari wengi sana ambao hawapulizi kipenga, lakini tuko nao wazuri wako humu kambini ambao tumewazoea sana, wakina bwana harusi yuko pale mpaka saa hizi polisi kipenga, bwana Andre na wengine kaza wa kaza, wakina mamane wale
Yeah. Ndio.
Kina Desho wakongwe wazee wa kazi wale.
Desho wapo, wakongwe wapo, wazee wa kazi wapo, lakini kwa nini wala wapulizi kipenga?
Zeo kazi ya
Kwa maana kuna sura ambazo tunaendelea kuziona na ni zile ambazo zinaendelea kutuharibia mchezo.
mchezo wetu.
Kwa ningewaombeni tu mafunzo yaendelee kutolewa kwa vijana.
Ya, wamechokiomba hapa wachambuzi ni kwamba mafunzo yanatakiwa yafanyike kwa mwekezaji wa mpira hapa Kambi Nyarugusu, yani Kasako, wakae chini waandae shule, aidha waandae darasa fupi la marefari, wajitokeze vijana wengi ili wafanye hiyo kazi na mpira uwe na ladha kubwa sana. Wachambuzi wenzangu, mechi zilizotamatika za mwisho ni mechi mbili, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa ni dabi ya D1 dhidi ya ABM 1 na mechi nyingine ilikuwa ya Fizira dhidi ya nani huyu Baraka Mosa. Lakini mchezo ulitamatika 1-0 ABN na DN. Mchezo wa Fizira ulitamatika 3-2, Fizira akapiga Baraka Mosa 3-2. Mchezo wa DN na ABN ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa upande wangu mchezo ule, mchezo kwanza ni mahasimu.
Ndio.
Tuangalia hata mipaka yao pale ilikuwa imefungwa na palikuwepo moto kwenye mipaka pale, waliwasha mpaka moto pale uwanjani kuonyesha kwamba ulinzi upo wa kutosha, na vijana waliupiga mwingi mpaka kutoa hiyo sababu ya 1-1.
Yes. Yeah.
Lakini kwa upande wangu nimeona kulitokea lile bao ambalo walipiga ABN imetokana na uzembe wa mabeki, kwa sababu namba 9 yule wa timu ya ABN ambaye ni Samuel aliwavuta sana, aliwatoa kwenye engo lao mpaka kuwapeleka kwenye goli lao, na maana walikuwa wanaenda wanamshindikiza kuliko kumkaba au kumzuia, lakini walikuwa ndo wanamfatafata nyuma kwa nyuma.
Ndio mabeka. Samuel. Ndio. Ndio. Yeah, mchambuzi mwenzangu Venance, ni kwamba niendelea kusema kwamba DS siku hizi kiwango kimeshuka sana na watu wamekuwa wakilalamikia sana wao na jirani yake Bilombe pale viwango vimeshuka sana. Unahisi DE kwa chini ya kiwango katika ligi hii nzima, hasa upande huu wa makundi, shida imetokea wapi hasa?
Kama mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wangu Diwani kushuka kiwango ni kawaida yao, maana utakumbuka ya kwamba msimu huu Diwani sio wazuri kivile, na kitu ambacho kinakwenda kuwakumba ni kile ambacho shida ni moja hapa kambini.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unaweza ukatoa mchezaji lakini usiingize mchezaji. Timu kama vile Diwani, JH Bilombe ni timu ambazo zinajulikana kambini, lakini ukiangalia soka ya sasa hivi ni kama vile wanalingana na timu zingine, hamna tofauti.
Yeah. Ndio.
Ina maana kwamba wameshuka viwango, na shida ya wao kushuka viwango inatokana na wachezaji wanashindwa kununua wachezaji muhimu. Timu kama ni timu kubwa ni lazima inunue wale wachezaji wakubwa wa bei kubwa, lakini wao wanakwenda kujivunia kuchukua vile vitoto vidogo vidogo ambavyo bado vimepanda, eti vitakwenda kuwasaidia.
Ndio.
Na kipindi ukiangalia ndani ya uwanja, ukichunguza ndani, unaweza kukuta hata timu nzima kwa wachezaji 11 ndani ya uwanja unakosa kongwe, na timu haiwezi kaishi bila kuwa na kongwe, angalau wawili watatu, ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuburuza watoto, ungepiga hapa, ungefanya hivi, ungefanya hivi, mwingi sana.
Ndio. Ushauri mwingi. Yeah.
Lakini ukiangalia Diwani hawana wale wakongwe wa ziada.
Ndio.
Afu tena isitoshe wachezaji wanakwenda kumubwaya kocha Galase.
Yeah.
Yaani kile ambacho Galase anakwenda kuwaonyesha sio njoo kile ambacho anakwenda kukitumia.
Ndio.
Inaonekana ya kwamba wachezaji wanashindwa kumheshimu kocha kwa yale mafunzo ambayo anakwenda kuwapatia, na ndio inakwenda kusababisha timu inakwenda nashuka kiwango kadri ya siku baada ya siku.
Timu ambayo imekuwa na ukali mkubwa sana kwenye hatua hii ya makundi ni Chipukizi. Kabla tujafika kwenye Chipukizi, tuli kwenye mechi moja ambayo imebakiza hapo nyuma, ni mechi ya kina Fizi Raha na Makabi. Hatua ya mwisho sana, Aidha za jioni sana Fizi Raha amepata pointi 3 kwenye Baraka Mosa. Yeye na Baraka Mosa. Tunahisi Fizi Raha msimu unaokuja inaweza akawa timu nzuri sana au ni vile tumemzoea tu, ni kawaida yake?
Fizi Raha, mimi kwa upande wangu naona kwamba kwanza Fizi Raha amepanda kiwango. Maana ukilinganisha Fizi Raha na siku za nyuma, utakutanisha kwamba siku za nyuma alikuwa akipokea kichapo kitakatifu sana takriban mechi zote.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukimcheki kwa sasa hivi na yeye anakwenda kujikankamua.
Yeah.
Ukiangalia mechi zake zote anafungwa, lakini alicheza na D1 lakini alijaribu kujikankamua, pamoja na kwamba kulitokea purukushani kidogo akakwenda kupigwa hiyo bao moja, lakini alionyesha kabisa Fizi Raha kiwango kipo kizuri.
Kipo kizuri ya.
Na ndio kwa maana nikicheki mechi yake dhidi ya timu ya Makabe ambao Baraka Mosa hii ambayo itapigwa hapo siku za nyuma hii hapa.
Na Baraka Mosa. Yeah.
Niseme tu ya kwamba tunaweza tukampa kipato kikubwa msimu ambao utakwenda kufuata, maana vijana wa Fizi Raha wavunjiki moyo, wanashambulia kwa kasi, hata wakipigwa bao wanajipa matumaini ya kuweza kuligomboa, na ile inakwenda kuonyesha kwamba hapo mbeleni Fizi Raha kama haitokwenda kuuza wachezaji kama Etwale, nafikiri hapo mbeleni tutakwenda kuona timu nzuri.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah, sija akalewa sifa naye ajitahidi ili tukamuone naye mbeleni zaidi sana.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Yeah, Chipukizi amekuwa na kiwango kizuri sana katika hatua ya makundi, na kwa upande wangu naweza nikasema ni timu bora kwenye upande wa makundi, kitu ambacho hatujakizania sana. Vipi Chipukizi tunamuona finali?
Kwa upande wangu mimi naona kwamba Chipukizi ana nguvu nzuri, lakini pia kwa kusema afike finali itambidi afanye kazi ya ziada, maana utakumbuka kwamba gisi nilivyoona kandanda yao dhidi ya timu ya GH Bilombe siku ile walivyocheza mechi yao ya kwanza, nafikiri Fizi Raha walikuwa wazuri kuzidia Bilombe, lakini
Ndio. Yeah. Yeah. Nani Chipukizi?
Chipukizi.
Yeah.
Chipukizi. Lakini ukicheki kitu ambacho kitakwenda kuwagharimu mabeki wao, wanashindwa kutumia nafasi zile kama beki.
Yeah.
Yaani wanachukua wanacheza mpira afu baadaye wakipata goli wanalewa sifa kulikoni ya kuonyesha nguvu, na hicho ndicho kitakwenda kuwagharimu endapo tu kocha hata kwenda kuchunguza na kwenda kuona hicho kitu kwa upande wa mabeki.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ya kwamba aweza akafika mbali.
Ndio. Brother Ruge, Chipukizi unamuona wapi?
Mbo Chipukizi ni timu nzuri kama alivyosema Venasi kwamba wanajitahidi na wanaupiga mwingi, na wanapokuwa na shida ni hapo kocha anatakiwa angalie kikosi chake cha nyuma, safu la ulinzi pale, awarekebishe tu na waongezee nguvu za mazoezi, kwa sababu kwamba ni timu chipukizi, lakini kwa vitu wanavyovifanya inawapa nafasi nzuri, kwa sababu kwa chipukizi, kwa hizi timu ambazo zimecheza hapa, chipukizi ambayo inaupiga mwingi ni chipukizi yenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tu kocha angalie jinsi gani ya kurekebisha makosa madogo madogo kwenye safu la ulinzi.
Kurekebisha makosa madogo madogo. Yeah. Nahisi tumetamatika kwenye hatua kuu ya makundi, imeisha vyema kabisa, japokuwa mahitilafu yametokea, lakini imetamatika vizuri sana. Ningeomba wachambuzi wangu tuweke kikosi bora cha hatua ya makundi. Nahisi wengi wetu tumeona mechi na tumeshuhudia, tuko kwenye viwanjani na tumeona wachezaji wazuri na kadhalika. Tungeomba tuweke kikosi bora cha makundi. Kwa upande wako mchambuzi Venus.
Mimi kama mimi nikiona nikicheki kwa haraka haraka, naona kwamba Chipukizi wako wazuri zaidi.
Yeah.
Ukilinganiza kwa kikosi tu ambacho kia mzunguko wa kwanza, kadri ya jinsi walivyovuka na nguvu ambayo walikwenda kuzitumia, naona kwamba Chipukizi walikuwa bora zaidi.
Ndio.
Walistahili kupewa sifa yao na hongera yao iweze kuwafikia hatua ya makundi.
Yeah. Timu bora kwenye hatua ya makundi. Yeah, golikipa bora unaweza kumpa nani? Hatua ya makundi.
Kama mimi kwa upande wangu nikicheki kwa haraka haraka kabisa, naweza kwenda kumuona goalkeeper wa timu ya Alliance, maana kazi ambayo alikwenda kuifanya jamaa, pamoja na kwamba ndio hivyo waga kukosi makosa madogo madogo, lakini kazi ambayo alikwenda kuifanya kadri ya jinsi nilikwenda kuchunguza soka mwanzo hadi mwisho, nikaona kwamba huyu goalkeeper anafaa kabisa.
Yeah. Alias de Force. Makosa ya. Brother Ruge namba 2.
Kwa goalkeeper
Namba 2 mchezaji tunapaka kikosi bora cha makundi.
namba 2 hapa natakiwa tuchukue namba 2 wa Alliance, kwa sababu yule dogo anaupiga vya kutosha, kwa sababu ni beki ambalo walicheza lakini hawajaruhusu bao kwenye goli lao.
Alias de Force. Ndio. Yeah.
Ina maana wameonekana kwamba safu yao ya ulinzi ipo vizuri ukilinganisha kundi waliokuwemo na kuchomoka na zile pointi kwenye lango lao, hakujatoboa mtu.
Namba 3.
Namba 3 kwa upande wangu mimi naweza nikaona nikicheki kwa haraka haraka timu ya AFD.
Namba 3 watoke AFD.
Namba 3 kutoka katika timu ya AFD.
AFD.
Namba 4.
Namba 4 hapa tunatakiwa tuchukue timu ya Kia wana beki mzuri.
Namba 5. Beki nzuri.
Ni kweli kia na wao wanaupiga vizuri, kweli.
Wanaupiga pale nyuma.
Wanaupiga vizuri.
Namba 5
Namba 5 mimi naweza nikaangalia kwa haraka haraka naenda kuiona timu ya RN Africa Sport.
RS Sport. Naona ukanda wa huku wachezaji wanakuwa wengi wazuri.
Pamoja na kwamba maana mapungufu, pamoja na kwamba mapungufu madogo madogo ya kosi, lakini RN wapo vizuri na wao.
Yeah. Lazaruki namba 6.
Namba 6 hapa sikamchukua, kuna mkubwa wake wa Deza pale anaipiga sana Abekro.
AB3.
Abekro.
Amemshinda Tumbo wa FD, wa nani wa Feba ya.
Tumba anacheza kitoto.
Kitoto ya.
Yeah, lakini kwa kabisa anayecheza vizuri ni yule beki wa nani wa Abekro anaipiga vizuri.
Wa AB3 AB. Okay, namba 6 hiyo, namba 7.
Namba 7 mimi naona beki wa timu ya GH, pamoja na kwamba jamaa kashakuwa kongwe, lakini anaonesha ukongwe wake.
No, wa 7 ni nani huyu? Nimemsahau. Ataka fulani wa saba Bilombe, nimemsahau jina hapa. Okay,
Kuna Rika pale
Kuna Rika pale
Rika S. Ndo namba 7 wako wewe.
anaupiga pale.
na anavalia jezi namba 10 jamaa, naye anaupiga mwingi kabisa, anajitahidi.
Yeah. Anaupiga mwingi. Namba 8.
Namba 8 hapo tunachukua kwa Alliance.
That's the force. Hujachukua Bilombe nani Bwaja.
Abwaja hamna, Bwaja ishachoka.
Ashachoka.
Na Jacques Kaula anakuwa kongwe.
Bwaja ishachoka Jean Kaul.
Ila wakongwe wana mchango mkubwa ndani ya timu wakongwe.
Kongwe ni kongwe kabisa, lakini licha ya ukongwe timu yake imepita pita kwa kusuasua ukilinganisha walitoa sare na Muungano 7, na ni timu pekee ambayo ilikuwa kila mtu akisema kwamba Muungano 7 lazima tupige mwingi pale.
Na kwa mchango wake umekuwa ni mdogo sana kwenye timu.
Mkoa mchongo sana katika timu.
Kwa hiyo tukimweka tunaweza kusema kwamba tumemweka kwa kuonea ya ile jina nini ya yes.
Kuonea tuona ile jina nini. Kwa hiyo mpira wa saa hizi hauendi kwa mazoea bali unaenda kwa mtazamo.
Yeah. Namba 9.
Ndio ni kweli. Hiyo ni kweli. Namba 9 anaweza kutoka katika timu ya ABN Simba.
Abe Simba ukamwacha Azad.
Unaona? Nimemwacha kidogo maana
Azad aende 11.
anaweza karuka hata 11, maana nikicheki kwa haraka haraka niko naangalia kikosi gisi kilivyozunguka, wachezaji gisi walivyosukuma ngozi. Naenda kuona kweli mpira ni mzuri hapa kambini.
Brother Ruge namba 9.
Na namba 9 wetu sinani kwa maana namba 10 tunatakiwa tumchukue jamaa Hazard, kwa sababu tukiangalia Hazard anacheza namba 10 kwenye timu yao, lakini pia ni mshambuliaji na anacheza 9, na akipiga hata pale anapiga vizuri, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi yeye ndo anaongoza kwa na mabao mengi hapa, ana bao 4, wa kufuatia wana bao 3-3 pale, wa 2 wa 1, lakini Hazard mpaka saa hizi ndo bado anashikilia kipeka cha mfungaji bora.
Oh, okay, namba 10. Namba 9 sasa ni wa Abe, namba 10 ya. Ya, anacheza 10, anacheza 9. Mengi ya. Mbao nendo wa kwanza. 3, 2. Ya. Na hisi wa kwanza ni Azadi, wa pili ni nani yule ana goli 3 kutoka timu ya Abe.
Wako takriban wachezaji watatu wangapi, wote wana mabao 3-3 kutoka AFD Maendeleo kule.
AFD Maendeleo, yes. Wa mawili wa kina Fizi Raha kule kuna mtu ana goli 2 na wengine. Yeah. Namba 11.
Namba 11 kama gisi mimi nilivyocheki, pamoja na kwamba timu ya Mauzo imekwenda kushuka, hatuwezi tukaitupa, maana ukiangalia Mauzo ndio ligi yake ya pili anakwenda kushiriki, lakini huoni mpira alikwenda kuonyesha, pamoja na kwamba amekwenda kuanguka, lakini hajaanguka kivile yani.
Yeah. Timu yenye mashabiki wengi. Yes. Kizembe ya.
Inaonekana kwamba anaweza akachukua tu nafasi ya 11, inaweza ikamsaidia.
Ah, yes. Kocha bora
Kwa upande wangu kumchukua kocha bora saa hizi ni hatua ya makundi, ni yule ambaye ameendesha timu yake vizuri, ni kocha wa chipukizi, licha kwamba atamuonea, lakini kwa msimu huu yupo vizuri kwa sababu timu yake imepambana na vigogo na wamepiga wa kutosha,
wa hatua ya makundi. Kocha chipukizi. Asante sana. Unakubaliana hili?
Mimi nimekubaliana naye, lakini nitapinga kidogo tu. Maana utakumbuka ya kwamba nikicheki kwa haraka haraka naiona timu ya AFD.
AFD.
Maana AFD ni timu ambayo tulikuwa tuifikirie kama inaweza kafika hapa.
Ndio, mechi ya kwanza alipoteza.
Maana alicheza soka lakini kama vile kwa kupoteza poteza, hata ligi iliyofuata na yenyewe alisuasua kivile, lakini kadri ya gisi siku zinaenda na ndio gisi kocha wake anaenda kuonyesha kiwango cha kutosha.
Ndiye. Kiwango bora.
Mpaka hivi timu ambayo itakwenda kukutana naye atasema bwana, lazima huku nijipinde ili nihakikishe kwamba nakwenda kumfunga.
na asipokaa vizuri anapambana na Jeashi.
Ala, njoo hapo sasa.
Na tukiangalia Jeashi ni mtu ambaye amchezei,
Sasa
Ni mechi kubwa
ni
ni mechi kubwa
sana.
mechi kubwa kwake na inamgharimu sana mechi.
sana. Na ndio kwa maana nasema kwamba jamaa mbo kwa mzunguko wa kwanza anaweza kawa kocha bora wa pili.
Ndio. Asante ndugu mtazamaji, nahisi unazidi kuendelea kufuatilia Sport Zone na ndio kikosi bora tulichokuwa nacho hapa Kasaco Media. E bana, tunaendelea.
Turuke na tuende kimataifa zaidi. Kimataifa kuna mengi sana leo jiri huko. Tunaanza na hili la jana tu hapa, Simba Sport Club kwenye Confederation alipiga Stellenbosch 1-0 kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Unahisi goli moja inaweza ikampitisha kwenye hatua hii ya nusu finali?
Mimi kwa upande wangu naona kwamba goli moja ni kama vile anakwenda kujiwekea kwanza akiba.
Akiba ndio.
Hiyo ni akiba, lakini pia siku zote wahenga walisema usijivunie mtoto mmoja.
Yeah.
Unaweza ukajivunia mtoto mmoja, muda ni muda anaweza akakutoka.
Ndio.
Na ndio kwa maana ukifuata hata wenzetu wachambuzi wa soka kwenye comment zao kule, unakuta walio wengi wanasema bao moja ndio nini, lakini mashabiki wa Simba wanasema ili mradi tulipata pointi 3.
Pointi tatu.
Na ndio kwa maana kwangu mimi kama mchambuzi wa soka nafikiria kwamba Simba waende kule wafikirie tu kwamba tumetoka sare, wasijitegemee lile bao moja. Endapo tu atakwenda kule na kwenda kujitegemea lile bao moja, yawezekani itakwenda kuwagharimu, maana watakwenda kulewa sifa kusema tayari tumeshapata bao letu moja tulilinde.
Ndio.
Sasa katika kulilinda yawezekana ukafanya makosa, mwenyeji akakuadhibu, afu baadaye mechi ikawa kwa nguvu.
Ndio. Mwenyeji akakuadhibu. Ya Tanzania kuja kuingia kombe yote ile ya CAF Champions League kwenye timu hizi zao za kikubwa. Unahisi Simba anaweza akaleta kikombe hicho cha Confederation?
Kwanza ni jambo la kuwapongeza kwanza, kwa sababu wana miaka lukuki hawafiki nafasi hiyo.
Ndio. Ndio.
Na msimu huu ligi ya Tanzania kama vile imepanda sana, kwa sababu tukiangalia Yanga saa hizi anatinga fainali kama mbili hivi za kimataifa.
Yeah. Ndio, yeah.
Kwa hiyo ni timu ya kupongeza, ni kwamba inawezekana kuileta, kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa ndio wanatumia nguvu za ziada ili kwamba wahakikishe wamefika fainali. Hapo ni kwamba niongezee hapo aliposema ndugu yangu Venas pale kwamba akiba si mbaya tunachojua, kwa maana mwenzetu kaishatinga.
Ndio.
Nikisema kwamba ende kule akichezea sare watakuwa hapo vizuri, wanatinga fainali.
Yeah.
Kwa hiyo tu tuwape moyo waendelee, wasikate tamaa ili kwamba watuletee kombe tuishabikie hapa.
Asante sana. Ya, kwa Tanzania itakuwa ni mara ya kwanza sana, lakini kwa Wakongo wanakuwa na mazoea mambo kama na hayo kwa upande wao. Ya, turuke kidogo tuingie Ulaya. Bana, Champions League kule imetamatika hatua ya nusu finali. Ya robo finali wameingia nusu finali. Kuna watu wamelia kule sana na kadhalika. Real Madrid amepigwa nje ndani. Hivi Madrid ana nini?
Madrid saa hizi ana upungufu wa wachezaji hususan sana upande wa mabeki.
Ndio.
Ana washambuliaji wazuri, kina Mbappe yuko pale, Vini yuko pale, ni washambuliaji tu wazuri.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia sabu ya ulinzi yao ndo haina nguvu, kwa sababu hiyo ndo iliipa sana nafasi Arsenal kwa kuweza kupenya, kupata mwanya wa kuweza kunyoosha hizo bao ambazo wamekwenda kujipatia.
Haina nguvu. Yeah. Yeah, vijana wa Mikel Arteta walifinya meno kweli vya kutosha kwenye mechi ile. Yeah, hivi tunamuona Madrid akichukua kombe yote ile katika hizi kombe zilizobaki, Copa del Rey na La Liga, anaweza akachukua walau hata moja.
Mbo, mimi kwa upande wangu naona kwamba atakwenda kuwekeza nguvu kule, maana kombe ambao walikuwa wakikusudia sana ni ambao Arsenal amekwenda kumlambisha sakafu.
Ndio. Yeah.
Hivi itabidi Ancelotti na kikosi chake, vijana wake wataweza kuelekeza nguvu sehemu nyingine, ila naamini ya kwamba Madrid kumaliza msimu bila kupata hata kombe hata moja sio kazi, si yani kwao ni kama vile wamepoteza sana.
Umepoteza sana.
Afadhali walambulie hata sakafu basi, walambule hata sakafu ili wahakikisha kwamba na wao wanakwenda kuchukua hata kombe moja. Na ndio kwa maana nasema miongoni mwa hivi vingine vikombe yawezekana wakalambulia hata kimoja, maana ni timu kubwa.
Ndio. Yeah.
Pamoja na kwamba Arsenal walikwenda kufanya kazi ya ziada, ni watu wenyewe miaka nenda miaka rudi wao wanawabana koo.
Yeah.
Hata na wao wakikutana nao mara nyingi wao wanajiuliza, kwa nini tukutane na hawa jamaa? Maana Arsenal ni timu ambayo huwa inawakorofisha sana kivile.
Yeah. Yeah. Vijana wa Hansi Flick bwana walipokea kichapo cha mtu kutoka Afrika, kijana wa Afrika nani, Serhou Guirassy kutoka Guinea, alilamisha kichapo cha mabao matatu mwenyewe kwanza. Ya kwake haya matatu yameingia kwenye nyavu. Zechnia haelewi pale. Hivi wale vijana wa Hansi Flick wanaweza wakachukua kombe ya Champions League?
Wale vijana endapo tu watajituma kwa ile soka ambayo tulikwenda kuiona, hususan kwa hiyo ndugu yetu Mwafrika ambaye alikwenda kuonyesha kazi yake ya ziada na kwenda kuonyesha ndugu zetu kwamba hata Afrika tunaweza.
Ndio. Serhou Guirassy. Ndio.
Pamoja na hivyo, naona ya kwamba kwa kile kikosi ambacho nikiona, endapo tu kocha hata kwenda kukosea kosea mara nyingi anaweza akachukua.
Guirassy mpaka sasa ameshikilia ufungaji bora na goli 13, nyuma yake akiwa ni Rafinha, nyuma yake ya Rafinha akiwa ni Robert Lewandowski. Unahisi hawataongeza magoli au watu wengine walioko nyuma yake?
Mimi niseme tu ya kwamba huyo mchezaji ni mchezaji mzuri, lakini pia kadri ya jinsi timu yake ilikwenda kubaki ni kama vile inakwenda kuleta wasiwasi kidogo.
Ndio. Ndio.
Maana ni kama vile unakwenda kusimamishwa, wenzako wanakwenda kuendelea na safari.
Wanaendelea na safari.
Sasa unakuta mambo ya soka lolote linawezekana.
Yeah.
Anaweza wakampiku, aiza yeye akaomba Mungu ule ambaye yuko karibu yake akakumbwa na majeraha na yeye asicheze wala akose mabao, lakini yote kwa yote inategemea.
Ndio.
Ila cha msingi tumuombe Mwafrika mwenzetu aweze kuchukua hata hiyo nafasi na yeye, ili na sisi tuweze kufuta hata machozi.
Ya, ni muda mrefu tangu akina Didier Drogba amechukua kiatu hicho cha UEFA Champions League, akina Samuel Eto'o, ni muda mrefu sana kumuona tena Mwafrika akichukua kiatu hicho.
Samuel Eto'o.
Maybe mwaka huu unaweza tukaiona, lakini ya, kutoka wakina Rafael Diaz na Lewandowski hawako mbali sana, ni goli moja moja. Ana magoli 13 Serhou Guirassy, wa nyuma yake Rafinha na magoli 12, wa nyuma yake na goli 11. Kwa hiyo hawako mbali na wenzie bado wako mzigoni, ila yeye ndo aishatolewa. Hivyo kidogo inaweza ikaleta kautata kidogo ikawa hivyo. Ukiangalia hata sheria za UEFA Champions League za uchukuaji bora, assist ziwe nyingi pia. Alafu kingine assist ana nyingi. Wa kwanza assist kule ni Rafinha na 7. Kwa hiyo akipata goli moja tu tayari ametangazwa kuwa mfungaji bora wa UEFA Champions League. Tuangazie kwenye upande wa Paris Saint-Germain. Naye amepita, yuko hatua ya nusu finali naye. Vipi? Anaweza akachukua?
Paris Saint-Germain mimi siwezi nikampa kipato kikubwa, maana Paris Saint-Germain ni timu ambayo huwa inakuwa ni timu nzuri, lakini kwa kuliza mashabiki ni dakika kidogo sana.
Ndio.
Alafu kwa hii hatua ambayo yupo hapa anakuwa kama vile ni mawasiwasi.
Dakika chache sana.
Ukicheki hata gisi alivyofuzu, ukicheki mechi yake ya marudio gisi alivyocheza, yani Aston Villa alimbeba mputa sana mpaka tukashindwa kuelewa, tukasema yawezekana mpira siku zote huwa inakuwa hivyo, lakini mimi siwezi nikampa asilimia kubwa Paris Saint-Germain kuweza kuchukua ile kombe la Champions League au kuhakikisha kwamba anakwenda kuingia finali.
Na Aston Villa kuna maajabu yake. Yeah.
Yaani mimi kwa upande wangu kama gisi ninavyoona kikosi chao na ninavyowaona gisi wanavyocheza uwanjani kina Dembele, naona kwamba bado hawajawa na mzigo wa kutosha kuweza kuingia finali.
Yeah. Bado anaweza akapata kizuizi. Brother Ruge, kuna huyu mwingine Inter. Inter ni timu ambayo kidogo ina mafanikio makubwa ya kisoka hapa nyuma, ukiachilia mbali amefika finali sijui mwaka 2020 na kama na mbili na tatu kule, ila akapoteza kwa Man City. Man City alimnyang'anya kama sijakosea. Unahisi mwaka huu anaweza akajingangamua na kuchukua tena tajiri?
Mbo taji hili mimi nampa karata yangu Arsenal, kwa sababu kwamba ni mtu ambaye ana hamu kubwa na shauku kubwa, tukilinganisha kwamba amekwenda kucheza na timu kongwe tena gogo na kwenda kumlamba.
Ndio.
Kwa hiyo wembe ule bado wanao, kama wataendelea kushikilia, wasiwe kama tunavyotumia timu zetu hapa, kama alivyofanya Sedei hapa, kacheza vizuri, kampiga Young Boys, huku kufika mbele kaachia ngazi, kama alitarget mechi moja.
Kachanga, yes. Yeah.
Lakini kipato changu sana nampa Arsenal.
Washika mitutu wa Uingereza.
Yeah.
Yes, ndugu yangu nahisi umesikia vyema kuhusu swala nzima la UEFA Champions League. Kumebaki ni timu nne tu nusu finali. Kumebaki ni Barcelona, washika mitutu wa Uingereza, Arsenal, bila kusahau watu wa kutoka Ufaransa, Paris Saint-Germain na Inter Milan, watu wa Italy. Hiyo ndo iliyobaki kwenye hatua ya Champions League huko barani Ulaya. Bana, hii ni Sport Zone, ulikuwa nami Filson Monasi, nilikuwa na wachambuzi wangu hapa Venansi upande wangu wa kulia, bila shaka upande wa kushoto nilikuwa na mchambuzi wangu Ruge, na tumekuwa kuchambua vyema sana. Tumekuletea yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka na hisi lutumisi kwa muda mrefu sana, na hayo ndio yaliyojiri katika wiki hii, aidha katika weekend hizi tulizoziacha hapa nyuma. Bana, tumepewa nguvu na Kasako Store iliyoko hapo Kigoma. Atakuwekea namba Robert, usiende mbali sana, enjoy nasi, burudika nasi, kuna vitu vingi sana. Tunauza jumla na reja reja. Asante, endelea kuwa nasi.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.